Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu wa Shutikali TV. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, nimemtafuta bwana msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Mambo vipi mtaalamu?
Mambo fresh kabisa, niambie ndugu yangu.
Wema.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kipo sawa.
Bwana, hii ni wiki nyingine tena ya mwananchi kuelekea katika majukumu ya kimataifa, mchezo wenu wa playoff dhidi ya Club Africain kutoka kule Tunisia ambao mnatarajia kucheza kesho kutwa hapo. Kwanza mpaka sasa hivi uwaeleze wananchi ambao wanakutazama pale, hali ya kikosi, wachezaji gani ambao labda tunaweza tukawakosa kwenye kuelekea katika huo mchezo,
Leo timu ina ripoti kwenye uwanja mazoezi baada ya mapumziko mafupi ambao waliyapata kutokea kwenye mchezo wa Geita. Kwa hiyo baada ya kuripoti tutapata ripoti ya daktari akishafanya check up ya wachezaji wote. Kwa hiyo kesho inshallah tutakuwa tuna ripoti kamili kwa wachezaji gani ambao wamepata majeraha kwenye mchezo wa Geita na wale ambao walikuwa ni majeruhi kabla hatujasafiri, tujue pia maendeleo yao. Kwa hiyo kesho inshallah kupitia kwenye Yanga app na website yetu tutatoa taarifa rasmi ya wachezaji ambao wako fiti.
morali ya kikosi kuanzia katika safu ya uongozi, lakini benchi la ufundi pamoja na wachezaji kiujumla, kuelekea katika huo mchezo ipoje?
Morali ipo juu sana kwa sababu huu ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans, ni mchezo ulioshikilia hatima yetu ya ushiriki wa michuano ya kimataifa msimu huu. Kwa hiyo tumejidhatiti na tumechukua kila tahadhari ambayo inatakiwa kuchukuliwa unapocheza na timu aina ya Club Africain. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans inacheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu huu.
Ndio, tunaona mlianzia katika ligi ya mabingwa, kwa bahati mbaya mkatolewa, lakini tunaweza kusema kwa tukitazama takwimu hamkufanya vibaya sana, kwa maana hapa mlipata sare, kule mlifungwa bao 1-0, lakini tangu mmerudi hapa mkaendeleza pia na rekodi yenu ya unbeaten. Inatia chachu gani kuelekea rekodi yenu ya unbeaten kuelekea katika michezo hii sasa wa kimataifa huu?
Chachu nafikiri ni confidence tu kuwepo kwamba hatujapoteza muda mrefu kwenye ligi, kwa hiyo confidence ya wachezaji inabakia juu, lakini level ya competition ni tofauti. Kwa hiyo maandalizi ya kombe la shirikisho lazima ujiandae ukiwa vizuri zaidi. Ndio maana tulicheza na Al Hilal tukiwa na rekodi bado ya unbeaten, lakini hatukufanikiwa kusonga mbele. Kwa hiyo tunajua maandalizi ya level ile ya michuano ya Afrika ni tofauti, na ndio maana rekodi hii tunaiacha nyumbani kwanza, tunakwenda tukiamini tunataka tupambane kwa jasho letu lote tuweze kufanya vizuri na kuwaondosha Club Africain kwenye michuano hii.
Ndio, hamasa ambazo mlikuwa mnaendelea nazo katika wiki hii hapa yote, ujanja ni kuchanja, imefikia wapi, kwa imeleta mafanikio gani kuelekea? Manake pia naona mmeanza kuuza na viingilio sofa mpaka sasa hivi, tiketi labda watu kujitokeza kwao, mwitikio wao umekuwaje?
Mwitikio kwenye hii kampeni mkubwa sana, na kinachonifurahisha walioitikia sio tu mashabiki wa Yanga, ni wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla. Swala la usalama wa mtu kwenye afya yake halihusianishi na ushabiki, na ndio maana mashabiki wa timu nyingine walijumuika pamoja na sisi kwenye mitaa tunayopita, kwenye senta ambazo tumezitangaza, wakaja kupata elimu. Baada ya kuelimika wakachanja kwa hiari yao na wakajikuwa kwenye position nzuri. Unajua dada mmoja alizungumza leo, unapochanja inakusaidia hata kwenye kusafiri, unakuwa haupati usumbufu wa kuzuiliwa mahala fulani, usiende karantini, unakuwa umejihakikishia pia kwa safari. Kwa hiyo elimu ambayo imetolewa kwa kiasi kubwa sana, Watanzania wameielewa na wanaendelea kushiriki zoezi hili. Tiketi tulipanga kutoa tiketi 10,000 kwa watu wote ambao wataelimika na kuchanja, lakini wako wadau ambao wameongeza pia tiketi kwa ajili ya kuhakikisha jamii ya mchezo wa mpira miguu inakuwa salama na inajikinga dhidi ya Uviko 19.
Ndio, Kamwe tumeona kuna clip ambayo inatembea mtandaoni, kwa maana ikiwa imekatwa mara mbili, kwa maana kuna before uliongea na sasa hivi. Manake mara kwanza wakati unaingia Young Africans ulisema wakikuona labda unatembea unazurura mitaani kwa style labda ya kispika namna hiyo, kupita kwenye mitaa wakupige makofi. Lakini tunaona kuna clip ambayo juzi nadhani kwenye ujanja ni kuchanja kampeni ile ulisema kwamba wakina Mayele pamoja na wewe mtapita mtaani kuhakikisha mnahamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi katika mchezo wenu wa kimataifa. Nadhani umeiona au umekutana nayo?
Nimeiona na hiyo ndiyo level ya propaganda ya mpira wetu ilipofikia.
Ni kauli mbili tofauti ambazo aliyezikata na kuzitengeneza alikuwa anajua dhamira yake nini anaitafuta. Kauli ya kwanza ambayo nilisema sitazunguka mtaani ni kweli na ndio msimamo wangu mpaka sasa hivi. Nilizungumzia hamasa ya kuambia watu waende uwanjani. Mimi toka nimeanza kazi tumecheza mechi ya Al Hilal, tumecheza mechi ya KMC ya nyumbani, tumecheza mechi ya Simba kwenye dabi. Yote Yanga alikuwa mwenyeji. Hatukufanya hamasa ya kupita mitaani, lakini mashabiki walikuja kwa wingi. Kwa binafsi mimi ideal siamini kwamba afisa habari ndio ana jukumu la kuhamasisha watu waje uwanjani. Tunaiba sifa ya mashabiki kupenda timu zao. Yaani wewe unajifanya kwamba wewe ndio una nguvu ya kupeleka watu uwanjani, which is very wrong. Mwenye nguvu ya kuja uwanjani ni shabiki kwa sababu ya performance ya timu yake, kwa sababu ya kuipenda timu yake. Tusiibe hii sifa, maafisa habari, tusiibe hii sifa kwa kusema kwamba sisi ndio tunafanya watu waende viwanjani. Watu walianza kwenda viwanjani kabla hatujazaliwa na wataendelea kwenda uwanjani hata tukiwa hatupo kwenye hizi kazi. Clip ambayo imeunganishwa ni clip tulikuwa tunazungumzia hamasa ya hili jambo la UNICEF, hamasa ya watu kuchanja. Toka kampeni hii imeanza, sio tu Young Africans, taifa lote Tanzania tumeingia kwenye kampeni ya kupambana na uviko kuanzia level ya serikali. Tumeona rais wetu akisisitiza watu kupewa elimu, watu kuhamasishwa kuhusu janga la uviko 19. Kwa hiyo sisi ambao tulikiamua kama Young Africans baada ya kuungana na UNICEF ni kuhakikisha tunapeleka elimu, tunapeleka hamasa ya watu kuwa tayari kuchanja. Kwa hiyo hapo kweli tulitoka kwenye mitaa kwenda kuzungumza na watu kwa sababu ya usalama wa watu kwenye afya zao. Kwa hiyo tunapita kwenye mitaa tukiwakumbusha umuhimu wa kuchanja, lakini pia umuhimu wa kujikinga wao na familia zao. Wachezaji wetu wameshindwa kushiriki direct, lakini mnaona clip ambazo tumewarekodi, wamezungumzia hili janga na tumeshare na Watanzania. Kwa hiyo aliyeunganisha ni hizo propaganda tu, lakini kimsingi nilichokisema mwanzo kuhusu kuzurura mtaani sitafanya kweli mpaka naondoka Young Africans sitafanya. Lakini inapokuja swala kama hili la afya, rais wetu wa nchi alianzisha hamasa yeye ya kuhamasisha watu wachanje. Mimi ni nani nisiunge mkono juhudi rais kuhamasisha watu? Kwa hiyo watu wanaunganisha mpira kwenda uwanjani na hamasa ya watu kupata chanjo ni vitu tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Yes. Kwa hiyo aliyeunganisha nafikiri mtampelekea majibu ajue kwamba amefanya tu propaganda, lakini kimsingi amekwepesha ukweli ambao ulikuwa ni wa msingi zaidi. Angeacha ile clip yangu ya kusema tutapita mtaani na wachezaji ikaendelea mbele, pengine jamii kubwa ingepata ujumbe muhimu pale kwamba tutapita mtaani kukuhamasisha kuchanja. Yeye amekata kipande kidogo, ameinyima haki jamii kubwa kupata ukweli na jambo la msingi kuhusu afya yetu kwa sababu ya propaganda za kimpira, which is very bad kwa upande wangu. Kwa hiyo mtamfikishia majibu, mwambie amefanikiwa kwenye propaganda, lakini ameinyima haki wa jamii kupata ujumbe wa msingi kuhusu janga la uviko 19.
Sahihi sana jamani mtazamaji, bado tupo na msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, lakini akitoa ufafanuzi kuhusiana na ile clip ambayo inatembea mtandaoni, na amehusi hapo kwamba msilete masiala kwenye janga, kwenye jambo la kitaifa, kwa maana bado tunazungumza naye baada ya mchezo wa jana bwana wa watani zako Simba kuibuka na ushindi wa mabao 5 pale, ukaposti msimamo ule na ukaandika bwana inaumaga hiyo hashtag ile. Unaweza kutuelezea ilikuwaje?
Inaumaga kweli kaka. Inaumaga. Wewe uoge afu mjini uende. Yaani umeoga ushapendeza afu unaambiwa aenda kalale.
Hata ukioga mjini uende.
Ushoga maenda kalale. Inaumaga sana. Unajua walipojisikia jana. Walikuwa na maneno mengi, makala nyingi washaandika. Lakini ndio hivyo.
Sasa una maana gani? Wameshinda sasa, yani maana lazima wajitutumue.
Wameenda wapi? Wameenda wapi kaka? Ndio maana nakwambia unaoga afu unaambiwa aenda kalale. Inaumiza kaka. Ndio maana nakwambia inaumaga, sisi tunajua inavyoumaga vile. Kwamba unashinda afu unaangalia juu, mwanaume yuko pale amekaa na kuangalia tu. Haya, pukutika hapo.
Do. Ahmed bwana, baada ya kumaliza ule mchezo nilizungumza naye nikafanya naye mahojiano, akasema bwana Yanga wapo pale kileleni kwa maana wanabahatisha tu, lakini kwa maana mwenye nafasi yake yupo pale anakuja, ambaye ni Simba Sports Club mnyama, kwa mujibu wake ambavyo amesema. Una nini cha kumwambia? Nadhani na clip ninayo hapa, ukizungumza nakuwa nakutafutia kabisa umsikie mwenyewe, labda naweza nikawa nimekosea.
Subiri kwanza. Tulifanya kwa kifupi tu. Bingwa mtetezi ni nani?
Young Africans.
Sasa mtu wa nafasi ya pili anakuwaje nafasi yake ya kwanza? Mbona mtoka mmuulize? Yaani sijui kwa nini nyie akishazungumza Ahmed mnakatia pale na nifuata mimi nitoe majibu. Wakati mngeweza kumuuliza pale pale, wewe unasema nafasi ya kwanza ni nafasi yenu. Bingwa mtetezi ni nani? Atakwambia
Nilimuuliza akasema bahati haiji mara mbili.
Bahati haiji mara mbili.
Kwa maana mlibahatisha.
Sisi tumechukua ubingwa wa hii nchi mara 28. Ni mara mbili hiyo.
Hapana.
Sasa simngemuuliza bwana, wewe mbona unasema bahati kati ya watu mara 28? Yaani mngeliweka sawa kabisa pale pale. Kwa hiyo next time akikwambia hivyo, mwambie bwana, bingwa wa ligi nani mtetezi? Akikwambia Yanga, mwambie tangu hii mtu nafasi ya pili akawa ndo nafasi yake ya kwanza. Ni lugha tu rahisi ya kumwelimisha. Unajua tangu Dube akevu ule mpira ule uliondoka na maarifa ya watu wengi. Yaani ule mpira si ulikevu na upepo hivi. Kwa hiyo upepo hujakaa sawa bado. Kwa hiyo mtu anaweza kaongea jambo, inabidi umpe elimu kidogo, umueleweshe. Bwana mbona kama hivi unamuelewesha, anapata faida na yeye kuliko
Bila shaka atakuwa amepata.
na ukitana naye pia muonyeshe clip yangu. Kama unataka kuonyesha mimi bwana Ali anauliza, umesema wewe nafasi yako ni ya kwanza, bingwa mtetezi ni nani? Kama bingwa ni Yanga, nafasi ya kwanza ni ya nani? Atakuelezea.
Ndio. Bana, mimi nataka tumalize na hii hapa la mwisho kwa maana au mawili ya mwisho kwa maana nataka nifahamu kutoka kwako. Katika klabu ya Young Africans wamepita wasemaji wengi sana. Lakini kwa mimi tangu naanza kujitambua nadhani wewe ndio utakuwa msemaji kijana zaidi kwa Yanga. Sina shaka kama alishawahi kutokea mwingine kijana. Unajisikiaje kwanza kuona kijana lakini umeaminiwa katika klabu kubwa kama ya Yanga?
Yes, na mimi sina record za toka miaka hiyo, sijui ulikuwa na operate vipi kwenye idara ya habari, mara sijui akawa wenezi wa club, sina kumbukumbu zaidi za miaka ya watu. Lakini kwangu mimi ni changamoto mpya, lakini ni changamoto kubwa kwa sababu taasisi ambayo unakwenda kuwa sauti yake imenizidi umri mara tatu, sijui, yani umri wangu uzidishe mara tatu ndio unapata umri wa Young Africans. Kwa maana yake ni kwamba natakiwa nikue kimaarifa, nikue kwenye weledi, nikue pia kwenye busara na kuangalia kinywa changu kinazungumza nini kwa wakati gani. Utani wa Simba na Yanga upo, tunataniana, tunacharuana, lakini lazima niheshimu ukubwa wa Young Africans. Kama mtu ana miaka zaidi ya 80 hawezi kuwa ana behave vibaya mtaani. Hivyo hivyo inabidi uchukue perception hiyo kwa hiyo timu. Unawezaje kuwa afisa habari ambaye unatukana watu? Kwa mtu mzima hawezi kutoa lugha hizo mbele za watu. Kwa maana yake ukichukua umri huo wa mtu huyo wa kawaida ukaweka kwenye klabu yako, naamini itakusaidia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa na ninapambana nayo kuona na imudu vipi shehe.
Mungu akubariki.
Inshallah.
Na tumalize na hili la mwisho nilisema, manake hapa leo bwana takwimu za sensa zimetoka kwa maana mama. Shukrani sana.
Shukrani bwana ndugu yangu.
Shukrani sana kwa time yako. E bana, huyo ni Ali Shaban Kamwe, msemaji wa mabingwa mara 28 wa Young Africans, lakini ndio msemaji ambaye anamiliki unbeaten ya 45. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga.
Sikuwahi kujua kama Amlani anaweza kufanya vitu consistent. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.